Katika operesheni ya kuwaleta watoto wote shuleni, machifu wa jimbo la Fafi, kaunti ya Garissa, walianza kutembelea kila familia wakilenga kuwaleta shule watoto wa miaka 6 hadi 10 shuleni. Kampeni hiyo ambayo inaendelea wiki mbili sasa imesajili zaidi ya watoto 1000, machifu wakitumia mikokoteni kuwapeleka watoto wao shuleni hasa wanaotoka mbali. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza kwa kina zaidi.
Machifu katika eneo bunge la Fafi, kaunti ya Garissa, wamekuwa wakizunguka vijijini kuwatafuta watoto ambao hawako shuleni. Operesheni hiyo inahusisha kuingia majumbani kuwachukua watoto ili kuwapeleka shuleni kwa mpango ya kuandikisha wanafunzi wengi kadri iwezekanavyo. Baadhi ya watoto hao wanatoka maeneo ya mbali na wakuu wanatumia mikokoteni ya punda kuwapeleka kwenye shule za karibu. Wakifika shule wanapewa peremende ili kutuliza roho zao. Wazazi wameunga mkono hatua hiyo wakisema licha ya ukame mkoani humo wapo tayari kuwaleta watoto wao shuleni.
Sasa hii roughly 78 roughly this morning.
Leo peke yake.
Leo pekee 78. Hapa within this sublocation kuna two primary schools. One is Dagal maybe wahali ulipita. Kwa hivyo mimi pengine sasa nikifanya nitaenda Dagal Primary School ambayo kesho pengine naweza enda Buyo. Kwa hivyo shule si peke yake ina nini.
Pongezi kwa machifu ambayo hiyo kazi ambayo wanafanya, na hiyo sio kazi ya chifu, hiyo ni kazi ya mzazi mwenyewe. Jukumu la mzazi apeleke mtoto yake shule apate elimu bora.
Kama maeneo mengine karibu na mpaka wa Kenya Somalia, Fafi yamelengwa na mashambulizi ya Al-Shabaab katika miezi za hivi karibuni, jambo ambalo linalazimishwa tume ya huduma ya walimu TSC kuondoa walimu wasio wenyeji katika eneo hilo.
Most of the learners in our ECD, PP1 and 2 are already displaced. Their classes have been used for junior classes. Already they are outside. Some of them have been taught under a tree. Under a tree. They have not even class.
We are excited. As you can see behind me, the students are very many. The pupils are very many. Initially, we had 87, PP1 and PP2 combined, and I'm the only teacher who's on the ground handling them. So you can basically know the challenges I'm facing.
Madams, kuna wafugaji wengi sana. Alafu kuchukua mtoto mpaka Haraja na Lamfing, ujue katikati ya Haraja na nani kuna nini, maybe kuna IEDs, ujue utakuta na Alshabaab katikati. Kwa hivyo hali si mzuri. Kama mimi chief siwezi nikachukua garantia kwamba nitakuja mzuri.
Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.